Nimekuwa nasisitiza kwa watu wengi sana kuhakikisha kwamba kama una ndoto ya kwenda ughaibuni, hakikisha unafuata njia sahihi. Usiende kwa njia za panya, kwa sababu kipindi fulani zina athari nyingi sana. Siku mbili tatu zilizopita, nchi ya Uingereza imesaini mkataba mpya na nchi ya Rwanda kwamba mtu atakayeingia kwa njia ya panya Uingereza au aliyeingia Uingereza kwa njia ya panya kuanzia Januari 1 mwaka 2022 na kuendelea, badala ya kukaa Uingereza kama umeomba asylum, watakusafirisha kwa ndege maalum, watakupeleka Kigali Rwanda, ukapumzike pale wakati wanafanya processing zako ukiwa ndani ya Kigali Rwanda. Sa kama ulidhania kwamba mimi nadondoka pale kwa malkia nakula pini pale nasikilizia wakati nasubiria asylum nitakuwa na maisha yangu yanaendelea vizuri, hapana, wamekuhamishia, utaenda kukaa Kigali Rwanda kwa muda fulani mpaka utakapokamilisha process zote tokea Kigali Rwanda. Sasa msikilize waziri mkuu anachokisema, alafu nitakupa ufafanuzi kidogo wa maana yake ni nini, ili usije ukashangazwa baadaye. Sitaiplay video yote, taiplay kipande kidogo uweze kukisikiliza, tukichambue kwa maana yake uweze kuelewa.
So from today, our new migration and economic development partnership will mean that anyone entering the UK illegally, as well as those who have arrived illegally since January the 1st, may now be relocated to Rwanda.
Mwaka huu Kigali.
This innovative approach, driven by our shared humanitarian impulse and made possible by Brexit freedoms, will provide safe and legal routes for asylum while disrupting the business model of the gangs.
Okay.
The deal we've done is uncapped, and Rwanda will have the capacity to resettle tens of thousands of people in the years ahead.
Kila mtu Rwanda,
And let's be clear, Rwanda is one of the safest countries in the world, globally recognized for its record on welcoming and integrating migrants. We believe it will become a new international standard in addressing the challenges of global migration and people smuggling.
kweli hiyo,
So I'm grateful for Rwanda's leadership and partnership, and we stand ready to work with other nations on similar agreements, as well as wider reforms to the international asylum framework.
wanaongeza nchi nyinginezo. Tuishie mpaka hapo kwanza. Ndiyo maana ni kwamba kuna changamoto nyingi sana kwenda kwa njia ambazo ni za panya. Unaenda kumlipa mtu anakuvusha baharini, anakupeleka nchi fulani. Sasa hiyo hapo kwa upande wa Uingereza imeingia changamoto kubwa ambayo wanasema ni controversial plan, kwamba mtu enda kuomba ukimbizi au asylum utapelekwa Rwanda. Kuna sababu za msingi ambazo wanazungumza kwamba hawa watu sio kwamba kila mtu anakuja kwa sababu amemlipa smuggler amlete humu ndani. Kuna mtu mwingine ni kweli ana sababu za msingi za kuomba hizi hapa. Kwa hiyo unapompeleka nchi nyingine kuna changamoto ile pale. Obviously kwa katika Rwanda serikali ya Uingereza itaendelea kufinance process nzima makazi yako ya kule na legal process zitaendelea kufanyika kupitia Kigali Rwanda kabla hujaenda Uingereza. Watu ambao wanadili masuala ya human rights na wenyewe wamekuwa wanasisitiza kwenye hili swala, wamelipinga, lakini halibadiliki hili hapa kwa mujibu wanavyozungumza, kwa sababu wanasema wanaenda kuexpand hiyo system na kudiscourage watu kupitia mpakani kwa njia za panya kuingia Uingereza. Marekani ilikuwa na system kama namna hii hapa bado kwa muda mrefu, ambayo inaitwa ni Remain in Mexico policy, kwamba wale hasa watu wanatoka nchi za Amerika Kusini kwamba wanakuwa processed wakati umekaa Mexico na sio ndani ya Marekani. Hiyo hapo ina faida na hasara zake. Moja ya changamoto katika uchumi wa nchi ni kwamba yes, hii hapa ina discourage watu badala ya kuattract watu wengi kwenda pale, lakini wale watu wakiwepo katika, unamtoa mfano mtu ametoka, mfano kwamba tuseme mtu ametokea Argentina au ametoka China anakuja Uingereza, alafu unambeba kutoka Uingereza unampeleka Rwanda. Kupata ile asylum ni zaidi ya mwaka mmoja, inaweza kama miaka 2 au miaka 3, sijajua process inachukua muda gani. Tuchukue kama miaka 2, alafu ndio nakuja Uingereza kuanza maisha tena upya. Kwa integration inachukua muda zaidi na kuweza kuwa productive member of the community, kwa sababu mtu akiwa katika asylum katika Uingereza unaruhusiwa vile vile kuendelea kusoma, unaruhusiwa vile vile kufanya kazi. Kwa hiyo sijajua upande wa Rwanda itakuwaje na sheria zitakuwaje kwa upande wa kitu kama cha namna hii hapa. Kwa hiyo ni utaratibu mpya ambao umeanzishwa. Kazi ni kwako, na ndio maana nawashawishi watu tuangalie njia sahihi Kabla ya kwenda kwenye nchi fulani, kwa sababu kuna mambo kama haya namna hiyo hapo. Unajua unaingia Uingereza, kumbe unapelekwa pale Kigali, unapumzika pale. Wewe maoni yako ni yapi? Je, hii inaweza kasaidia kupunguza watu au kuencourage watu zaidi na vitu kadha wa kadha? Niambie maoni yako katika hilo hapo.